Morning mtazamaji wangu, welcome again to our session today. PST Maombi Mungai, welcome in the mighty name of Jesus Christ. Leo tunafunza njia mbili tatu ambazo zinafanya ndoa za hii generation ziko na vita. Unakuta mkioana mnashinda vita all the time. Leo tutafunza two ways or three ways ambazo zinaleta vita kwenye hii generation ambayo ni generation ambayo haikujua njia ya kupata mke ama njia ya kuomba mume. Na leo tutafunza hizo vitu mbili tatu zinaleta vita, na moja yake ni hii. Moja, unakuta ule mtu uliolewa na yeye hukuwa mpango wa Mungu, ulikuwa mpango wako. Hiyo ni moja inaweza leta vita katika ndoa yako, mshindage all the time fighting na matusi. Ingine, unakuta uliolewa, lakini the time uliolewa, ule mtu alikuoa juu uliona ako na pesa ukaolewa huko. Hiyo ni ya pili, juu pesa zimeisha, vita inaanza kuonekana tena. Ya tatu, kuna spiritual fights about ni ya ulimwengu wa kimapepo ambao huwa unafunga milango ya furaha katika ndoa, na wakati umeoa unakuta inainuka katika maisha yako, na hizi vita huwa zinatoka kwa both families. We msichana, kuna generation curses ya kwenyu, nawe kijana, kuna generation curse ya kwenyu. Hizo generation curses za kwenyu huwa zinakuja katika maisha yetu wakati mnaoana, mnakuwa mwili moja, hizo vita zinakuwa combine. Kwa hivyo zinashikana zote, zinaanza kupigana na nyinyi. Kwa hivyo kama we si muombezi katika marriage yako ama mke wako, utakota ndoa yako ikivunjika na ikiharibika na mkiachana. Hizo ndio vitu ambazo zinafanya hii generation ndoa zetu zinakuwa na vita, na unakuta you are fighting all the time na hakuna ile kuelewana, na mwisho mnatengana. Lakini sasa tuenda kwa solution, ndio ndoa yako isiwe na vita. Before you get married, lazima kwanza ama kuoa, lazima kwanza omba Mungu akupe mwelekeo, akupe mke ambaye anafaa katika maisha yako na mume ambaye anafaa katika maisha yako. When you do that, you are going to have a peaceful home na peaceful marriage and loving marriage. Ingine, ndio tuweze kutuza ndoa zetu, wacha tuache kuolewa juu tunapenda mtu juu ya pesa ama juu ya hips. No, wacha tuoe mtu juu unampenda kutoka moyoni mwako. Ingine, tusiwe watu ambao wanakaa bila kuombea marriage zao. Tuwe wa kujinyima hata fasting for 3 days, 2 days, tunaombea ndoa zetu, na tukiombea ndoa zetu tutaweza kusimamisha ndoa zetu, na evil attacks or demonic attacks will not attack our marriages. I think you may learn kitu today. God bless you for watching me. Na ambayo uko na shida, Mungu akukumbuke. Ndoa ambayo ina fugufugu, Mungu aikumbuke na aipe furaha. Thank you for watching me. God bless you. Thank you.